Wanasema kwamba sambamba na wanaume wengine wapatao 600, Ndumiso anaishi na kufanya kazi katika mji mdogo ambao unadhibitiwa na genge la kihalifu, akizungukwa na masoko pamoja na wilaya yenye idadi kubwa ya wafanyabiashara wa ukahaba ambao umekuwa chini ya ardhi katika mgodi wa dhahabu ambao hautumiki nchini Afrika Kusini. Ndumiso aliambia BBC kwamba baada ya kuachishwa kazi na kampuni kubwa ya uchimbaji wa madini, aliamua kujiunga na genge hilo katika ulimwengu wake wa chini ya ardhi na kuwa kile ambacho kinachojulikana kama ni zama zama, yani mchimbaji haramu wa madini. Yeye anakuambia huchimba madini hayo ya thamani na kutoka kila baada ya miezi mitatu au zaidi ili kuuza sokoni kwa faida kubwa, akipata zaidi ya alivyowahi kufanya hapo awali, ingawa hatari sasa ni kubwa zaidi. Maisha ya chini ya ardhi hayana huruma, wengi hawafanikiwi kuwa hai, alisema kijana huyo mwenye umri wa miaka 52 ambaye alizungumza na BBC kwa sharti la jina lake halisi lisitumike, kwani alihofia kulipiziwa kisasi. Katika ngazi za moja ya shimoni kuna miili pamoja na mifupa. Anasema kwamba tunaita hayo ni makaburi ya zama zama, lakini kwa wale ambao wamenusurika kama Ndumiso, kazi imeweza kuwa yenye manufaa. Wanasema huku akilala juu ya mifuko ya mchanga baada ya siku ngumu za kufanya kazi chini ya ardhi, familia yake inaishi katika nyumba ambayo amenunua katika kitongoji cha jiji kuu la Johannesburg. Alifanya malipo ya pesa taslimu ya raundi takribani 130,000 kama dola 7,000 hivi au paundi 5,600 kwa nyumba hiyo ya chumba kimoja ambayo sasa ameipanua kujumuisha vyumba vingine vitatu, alisema. Mchimbaji huyu wa haramu wa madini kwa takribani miaka 8, Ndumiso ameweza kuwapeleka watoto wake watatu katika shule za kulipia. Mmoja wao sasa yuko chuo kikuu. Lazima nimtimizie mke pamoja na watoto wangu mahitaji, na hii ndiyo njia pekee ambayo ninayoijua, alisema, na kuongeza kuwa alipendelea kufanya kazi chini ya ardhi badala ya kuongeza kiwango cha uhalifu kwa kuwa mtekaji nyara au jambazi baada ya miaka mingi ya kutafuta kazi halali. Kazi yake ya sasa ni katika mgodi ulioko katika mji mdogo wa Shilonteng, karibu maili 90 hivi au kilomita 145 kusini magharibi mwa Joburg, ambako anasema kwamba ni katikati ya kituo kilichotolewa tahadhari ya kitaifa baada ya waziri wa serikali hiyo kuahidi kuwatoa mamia ya wachimba madini waliokuwa chini ya ardhi huko, huku vyombo vya usalama vikizuia chakula pamoja na maji kuteremshwa kwa wachimbaji hao. Wahalifu hawatakiwi kusaidiwa, wahalifu wanapaswa kuteswa, waziri huyo alisema. Kikundi cha wanaharakati kinachofahamika kwa jina la Search for the Protection of Our Constitution anasema kwamba kimeanzisha kesi mahakamani kudai kufikiriwa kwa shimo la kuchimba madini ambalo polisi wanasema kwamba lina kina cha kilomita 2 na maili 1.2. Mahakama imetoa uamuzi wa muda ikisema kwamba chakula pamoja na vitu vingine muhimu vinaweza kuwasilishwa kwa wachimbaji hao. Ndumiso anafanya kazi kwenye shimo tofauti na mgodi huo na alijitokeza mwezi uliopita kabla ya kusitishwa kwa sasa. Sasa anasubiri kuona ni jinsi gani hali ambayo inaweza kuendelea kabla ya kuamua kurejea tena ama la. Mgogoro huo anakuambia unafuatia uamuzi wa serikali ya kukabiliana na tasnia ambayo imedorora huku magenge kama mamafia yakiendeshwa. Nchi imekuwa ikikabiliwa na janga la uchimbaji haramu kwa miaka mingi, pamoja na jamii za wachimbaji zilibeba mzigo pamoja na vitendo vya uhalifu kama ubakaji, wizi pamoja na uharibifu wa miundombinu ya umma, alisema Kikateko, mwenyekiti wa kamati ya bunge ambayo inashughulikia rasilimali za madini. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alisema kwamba mgodi huo ulikuwa ni eneo la uhalifu, lakini polisi walikuwa wakijadiliana pamoja na wachimba mgodi hao ili kumaliza mzozo huo badala ya kwenda chini kuwakamata.
Mamlaka za kutekeleza sheria zina taarifa kwamba baadhi ya wachimbaji madini wanaweza kuwa na silaha nzito. Imethibitishwa wazi kabisa kwamba wachimbaji haramu wanaajiriwa na magenge ya uhalifu na kwamba kuwa kuna sehemu ya makundi makubwa ambayo yanapanga njama za kihalifu. Mamlaka za kutekeleza sheria zina taarifa kwamba baadhi ya wachimbaji madini wanaweza kuwa na silaha nzito, ambayo imethibitishwa wazi kabisa kwamba wachimbaji haramu wanaajiriwa na magenge ya wahalifu na kuwa ni sehemu ya makundi makubwa ambayo yanapanga njama za kihalifu. Ndumiso alikuwa ni miongoni mwa mamia ya maelfu ya wafanyakazi wenyeji pamoja na raia wa taifa jirani kama Lesotho ambao waliachishwa kazi huku sekta ya madini nchini Afrika Kusini ikidorora katika miongo mitatu iliyopita. Wengi wa hawa wameendelea kuwa na zama zama kama ni migodi ambayo imetekelezwa. Wanasema mtafiti wa Benchmark Foundation yenye makao yake makuu Afrika Kusini, David Vani, anasema ambaye amefanyia utafiti sekta hiyo, alisema kuwa takribani migodi takribani 6,000 ambayo imetelekezwa nchini humo, wakati hainufaishi uchimbaji wa madini wa viwanda vikubwa, wana faida kwa uchimbaji mdogo, aliambia Pandikstati ya BBC. Ndumiso alisema kwamba alikuwa akifanya kazi ya kuchimba visima akipata shilingi dola 220 kwa mwezi kwa kampuni ya uchimbaji dhahabu hadi alipoachishwa kazi mwaka 1996. Baada ya kuhangaika kwa miaka 20 iliyopita kusaka ajira kwa sababu ya kiwango cha juu cha ukosefu wa ajira nchini Afrika Kusini, alisema kwamba aliamua kuwa ni mchimbaji madini haramu. Kuna makumi na maelfu ya wachimba migodi haramu nchini Afrika Kusini, huku Bwana Van Wyk akisema kwamba wanafikia takribani 36,000 pekee katika jimbo la Gauteng, kitovu cha uchumi katika nchi hiyo, ambapo wanasema dhahabu iligunduliwa kwa mara ya kwanza katika karne ya 19. Zamazama mara nyingi itatumia miezi kadhaa chini ya ardhi bila kujitokeza na kutegemea sana msaada kutoka nje wa chakula pamoja na mahitaji mengine. Ni kazi ngumu na ni ya hatari, ilisema ripoti ya kikundi cha wanaharakati wa Global ambayo inafanya kazi utafiti pale Afrika Kusini. Wengine hubeba bastola, bunduki pamoja na silaha kali ili kujilinda na magenge hasimu ya wachimbaji migodi. Ndumiso aliambia BBC kwamba alimiliki bastola, lakini pia alilipa genge lake ada ya ulinzi wa kila mwezi takribani dola 8. Walinzi wake wenye silaha nzito huepuka vitisho, anasema hasa kutoka kwa magenge ya Lesotho ambayo yanasifika kuwa na uwezo mkubwa wa kisilaha. Chini ya ulinzi wa saa 24 wa genge hilo, Ndumiso alikuwa anatumia baluti kulipua mwamba pamoja na zana zisizo za kawaida kama vile shoka, jembe pamoja na patasi kutafuta dhahabu. Sehemu kubwa ya kile ambacho anakipata humpa kiongozi wa genge ambaye humlipa, anakuambia kima cha chini cha dola 1100 kila baada ya wiki mbili. Alisema kwamba aliweza kuweka dhahabu ambayo anaiuza sokoni ili kuongeza mapato yake. Alikuwa ni miongoni mwa wachimbaji migodi ambao walibahatika kuwa na mpangilio kama huo, akieleza kuwa wengine walitekwa nyara na kupelekwa shimoni kufanya kazi kama vibarua bila, anakuambia, kupokea malipo yoyote ama dhahabu. Ndumiso anasema kwamba kwa kawaida hukaa chini ya ardhi kwa takribani miezi miwili mitatu kwa wakati mmoja, kisha hurejea kwa wiki 2 hadi 4 ili kuwa na wakati na familia yake na kuuza dhahabu yake kabla ya kurejea tena shimoni. Anasema kwamba ninatarajia kulala juu ya kitanda changu na kula chakula ambacho kimepikwa nyumbani, kuvuta hewa safi pamoja na hisia yenye nguvu ya ajabu. Ndumiso hatoki mara nyingi ikiwa atapoteza eneo lake la kuchimba. Baada ya miezi mitatu, anakuambia inakuwa ni siku nyingi sana kusalia chini ya ardhi. Anasema kwamba alikumbuka kwamba mara moja kabisa alipofika juu ya uso nilipofushwa na mwanga wa jua hivi kwamba nilifikiri kuwa nilikuwa ni kipofu. Ngozi yake pia ilikuwa imebadilika rangi sana hivi kwamba mke wake alimpeleka kufanya uchunguzi wa kimatibabu. Anasema nilikuwa mkweli kwa daktari kuhusu mahali nilipoishi.
Hakusema chochote na alinitibu tu, alinipa vitamini. Anasema awapo juu ya ardhi, Ndumiso anakuambia hapumziki tu, pia anafanya kazi na wachimbaji haramu wengine, kwani miamba yenye madini ambayo inayoletwa kutoka chini inalipuliwa na kusagwa kuwa unga laini. Ndumiso alisema kisha anauza sehemu yake ya dhahabu kwa gramu moja dola 55. Anakuambia pungufu ya bei rasmi ni takribani dola 77. Alisema ana mnunuzi aliye tayari ambaye huwasiliana naye kupitia WhatsApp. Mara kwa mara nilipokutana naye sikuwa na imani naye, hivyo nilimwambia tukutane kwenye maegesho ya magari ya kituo cha polisi. Nilijua nitakuwa salama pale. Sasa tunakutana sehemu yoyote na kuegesha magari, tuna mzani, tunapima dhahabu hapo hapo, kisha namkabidhi na yeye ananilipa pesa taslimu, alisema huku akionyesha kuwa anatembea na kati dola karibia 3800 mpaka 5500. Anapata kiasi hiki anakwambia kila baada ya miezi mitatu, na ikimaanisha kwamba wastani wa mapato yake kwa mwaka ni kati ya dola 15,500 na dola 22,000 hadi dola 2,700 ambazo anazipata kama ni mchimbaji madini ambaye anaajiriwa kihalali. Wengine wanauawa na wanachama wenye magenge pinzani, wengine wanakufa wakati wa maporomoko ya mawe na kusagwa na mawe makubwa. Nilipoteza rafiki baada ya kupora dhahabu yake na kupigwa risasi kichwani. Ingawa maisha chini chini ni hatari, na ni hatari ambayo maelfu kama Ndumiso wako tayari kuyakabili kwa kile ambacho anakisema kuwa ni njia mbadala, ni kuishi ama kufa masikini katika taifa ambalo kiwango cha ukosefu wa ajira kinazidi takriban asilimia 30.